Tunaendelea pale mbunge. Karibu sana kiongozi.
Asante, asante. Watu wa Maua hamjambo? Huyu John Paul si ni mtu wa nguvu jameni? Ametualika, tumetoka Voi na mheshimiwa huyo wa Mathira ili tuje tuungane na mheshimiwa John Paul kwa hii kazi ya empowerment ya akina mama. Na tunashukuru kwa mwaliko wake. Na tumekuja sababu tukimwalika kwetu huwa anatutembelea pia na anatusaidia kuchanga economic empowerment ya akina mama. Nimshukuru sababu ya ile kazi mzuri anafanya. Si huyu kijana ni mtu wa bidii? Ni mtu wa bidii, sio wa bidii? Silimchagua yeye tamu ya kwanza, akafanya kazi kwa bidii, mkampea ya pili, si ndio? Sasa si anaendelea na kazi. Mimi nashukuru sababu wakati juzi tulikuwa hapa na mheshimiwa rais. Huyu anasumbua rais sana huyu John Paul. Na unajua ni kijana mchanga kidogo kiasi, akisumbua rais tunamuuliza mbona unasumbua rais? Anasema nataka akuje afungue Huduma Center na afungue kazi ya sewerage na town ya Maua ipate barabara za rami round. Ni nyinyi mlituma yeye ama ni ujeuri tu ya John Paul? Nyinyi ndio mnatuma John Paul asumbue rais? Oh, kwa hivyo ni nyinyi. Aendelee kusumbua, asumbue kabisa, hata sisi atusumbue. Mimi nashukuru sababu usumbufu wa John Paul ni sababu ya mapenzi aliyo nayo na watu wa hapa kwenyu, watu wa Igembe. Na sababu hiyo alikuja na rais hapa, tukafungua Huduma Center ambayo inajengwa na karibu ikamilike, rais akuja ifungue rasmi, si ni kweli? La pili, rais akakuja akaanzisha mambo ya kupanga barabara za hapa Maua Town na akaahidi tutawapea shilingi milioni 200 ambazo huyu John Paul ametusumbua kwa bunge tukifanya budget, na amehakikisha kwa budget ya mwaka huu tumeweka hizo pesa za barabara za hapa Maua Town. John Paul aendelee asiendelee? Asonge asisonge? Huyu John Paul mnasema ni mtu ya 3 term. Oh, anaenda mpaka 4. Mnasema 4 term. Huyu John Paul ni mtu ya 4 term. Na mbona nilisikia mtu juzi alikuja hapa anawaambia ati huyu John Paul sababu amekataa kumfuata ati ni 1 term. Na niwaulize watu wa Igembe, nyinyi ndio wenye kuamua ama ni hao wenye wanakuja kuwaambia? Nyinyi ndio wenye kuamua. Na mmeamua huyu John Paul aendelee na kazi, ashirikiane na Kithure Kindiki na William Ruto na akina Eric Mugaa. Si huyu waziri wa maji ni wa hapa kwetu? Na ile kazi wanafanya, hata hii stadium yetu ya Maua, najua naibu wa rais sababu wako karibu kufika, atawajulisha hii stadium atakuja hivi karibuni kufanya ground breaking. Ni vile leo hangeweza sababu alikuwa na shughuli nyingi, akaona masaa ni kidogo, lakini iko tayari, atakuja afanye ground breaking ya stadium yetu ya Maua. Vile vile hivyo nimesema pesa ya barabara za Maua Town ziko sasa, ni mwanakandarasi aje zianze kujengwa. John Paul amehakikisha ya kuwa ziko kwa budget. Hii barabara ingine ya Adhero, si mnaijua? Ile ilikwama ya kwenda mpaka Kena kwa park. Ilikwama haikukwama? Si ilikuwa imekwama? Na rais wakati alikuwa hapa akawaahidi hiyo barabara atarudisha contractor mgeni ili ajenge na akamilishe. Na nimeonyeshwa hiyo contractor anaitwa Pacific, ako hapa anaendelea na kazi. Yule alikuwa na hiyo barabara akakula pesa milioni 400 na hakufanya chochote, na sasa anadai ati alipiwe madeni. Tunaambia Pacific ajengee watu wa Igembe barabara akamilishe. Hakuna kulipa deni ya mtu ambaye ni mkora, alikula pesa bila kazi. Kweli si kweli? Mnasema watu walipwe pesa ama mjengewe barabara? Mtu mmoja alipwe pesa ama mjengewe barabara? Si nyinyi ni kutoka Adhero, kutoka hapa kwenda Adhero, Maua Adhero mpaka kwa park mkuwe na barabara. Hiyo ndio kazi imetuleta. Pia sababu wakati wa campaign tulikuja hapa tukawaomba, tukawaambia mkitupea serikali, huyu John Paul atakuwa ndani ya serikali, atashikana na rais ili afanikishe maendeleo yenu watu wa Igembe South. John Paul anaendelea na hiyo kazi na Rais William Ruto. Mnasema waendelee?
Hiyo kazi ilikuwa iambatane hiyo mambo ya Huduma Center, ya sewer system, mambo ya barabara, mambo ya soko. Simbuko na soko mnajengewa hapa Maua ile alizindua. Na ile ingine ya inaitwaje? Ya Athiru, si ndio? Na ya Kangeta. Si ziko hizo za masoko? Hizo masoko rais alituambia zikijengwa tuhakikishe ya kuwa watu ambao wataingia kwa hizo masoko ni watu wa hapa Igembe South na watu wa hapa Meru. Kweli si kweli? Na ndio maana leo tukifanya economic empowerment ni ya kuja ili isaidie watu wa hapa Meru na Igembe South ili wapate mambo ya kuingia kwa soko. Mama mboga akiwa ameinuliwa kutoka pale bottom kwenda wapi? Alikuwa atoke bottom aende wapi? Tulisema ni bottom, bottom, bottom. Si ndio tulisema? Hiyo bottom up ndio imetuleta hapa. Na sababu sitaki niwe mwingi wa maneno, wale wengine ambao wanatuletea matusi tunaambia waachane na John Paul aendelee na kazi yake, waachane na Kindiki aendelee na kazi ya, waachane na William Ruto aendelee na kazi ya. Na huyo Kindiki naongelea ndiye huyu amewasili, kijana wetu hapa Meru, mtoto wetu. Si mnasikia akimtukana ati wanamuita majina? Mtashikilia huyu Kindiki wetu? Mtamshikilia? Si tumesema mlishikilia Mwai Kibaki, mkashikilia Uhuru Kenyatta. Sasa ni safari yetu tushikilia mtoto kutoka hapa Meru. Sisi tutashirikiana na yeye, tutamshikilia. Na mimi sababu sitakuwa mwingi wa maneno zaidi ya hayo, nataka niambie John Paul, nimekuletea pesa ya akina mama shilingi nusu milioni, half a million shillings, ili tuendelee na mambo ya ujenzi wa taifa. Tukisema harambee, mnasema ati harambee, harambee. Nyinyi ni watu ya two term. Wale wanatuambia one term, wanasema one term ya matusi na madharau, chuki na ukabila. Nyinyi mmesema tuseme two term ya maendeleo, two term ya ujenzi wa masoko, two term ya economic empowerment, two term Maua Stadium ijengwe, two term barabara ya Maua Ahero mpaka Kena ijengwe, two term sewer system yetu na huduma zijengwe. Hiyo ndio mambo ya maendeleo mnataka na umoja wa taifa. Mimi nataka niwaahidi, hata sisi kwenye tumetoka Voi wanasema tu, hapa mnasema tu. Huyo hakusema one term, ni nyinyi mmemwambia. Nyinyi mko two term na huyu John Paul. Haya, yangu pesa ndio hii nusu milioni. Wapi mwenye kupokea? Na huyu simesikia huyu mbunge ni mbunge wa Mathira. Na huyu ni kijana mwenye hana ukabila, hana chuki, haenezi migawanyiko, anatembea na Wakenya wengine na ni rafiki ya John Paul. Na.